Wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida wa ba'd. Kwa niaba ya wanafamilia tunakushukuruni nyote mliokuja kutuaga, na kwa niaba ya Waislamu wote tumekuwa tuna furaha mno kwamba pamoja na kwamba tunazo imani tofauti, lakini masuala ya kijamii hayakutuweka mbali. Hivyo tunatumia fursa hii, maana tunajuana vizuri, huyu jirani, yule ni huyu. Kijamii twaelewana, twajuana. Ama kidini, kiimani, walio wengi wana taswira ilikuwa sio sahihi kuhusiana na Uislamu. Lililotujumuisha hapa ni swala la mazishi. Tulitaka tuongelee nadharia ya mazishi kwa Waislamu. Hivyo tunakuombeni nyinyi wenye kupandisha sauti mpunguze sauti kidogo. Maswala ya chakula mnaweza mkayaendesha sauti zikiwa zipo chini. Tunachokikusudia hapa ni kutoa ujumbe wa Uislamu kwa waliokuwa sio Waislamu. Hii ni fursa ya kipekee ya kutukusanya sehemu moja. Hivyo kutokana na imani kuwa ni mbili tofauti, mbili kivipi? Wanaoongozwa na Qur'ani na wanaongozwa na Biblia, au imani kuwa ni tatu tofauti, wanaoongozwa na Qur'ani, wanaoongozwa na Biblia na wasiokuwa na dini pia. Maana Tanzania, katiba ya Tanzania yatambua kwamba pamoja na kwamba yenyewe nchi haina dini, lakini raia wake wana dini. Wapo Waislamu wanaongozwa kwa Qur'an na wapo wanaoongozwa kwa Biblia na wapo walionadi kwamba hawana jina, nayo ni imani. Hawana dini, nayo ni imani. Nini hasa nadharia ya kifo kwa Waislamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila kilichoumbwa hapana budi kitaonja mauti. Walioumbwa wamegawanyika kwa makundi mama. Kundi la kwanza ni malaika. Kundi hili nalo limeumbwa, kuna siku nalo litaonja mauti. Ingawa imani yetu yatufunza hadi hivi leo hakutokezapo malaika yeyote aliyefariki, wasubiri siku ya parapanda. Naamini hata kwenye Biblia habari za parapanda zipo, sisi twaita siku ya Kiyama. Kundi la pili la walioumbwa ni wanadamu. Wanadamu kama tunavyojua wataonja mauti, na mwenzetu Ahmad tayari, ikiwa kati yetu kuna mtu hakuwa naelewa jambo la kuonja mauti, basi Ahmad amekuwa ni mfano wa kimatendo kwamba yeye aliyekuwa haamini kwamba kuna kuonja mauti atambue yaja siku yake. Hata muongeaji pia siku yake yaja. Yawezekana baada ya Ahmad muongeaji akatangulia. Kundi la tatu ni kundi la majini. Majini wapo wema, dini yetu ndio iliyotufunza. Wapo wabaya, dini yetu ndio iliyotufunza. Wapo Waislamu, dini yetu ndio iliyotufunza. Wapo Wakristo, dini yetu ndio iliyotufunza.
Na wapo pia waliokuwa hawana dini, kundi la majini, na wao pia wataonja mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi iliyoumbwa itaonja mauti. Kundi la tatu, kundi la nne katika walioumbwa ni wengine wote ambao hatukuwataja. Wanaingia mbuzi, yanaingia mawe, mimea, bahari, vyote. Lakini twafa kwa lengo gani? Hili ndilo swali la kujiuliza. Kila lililokuwa na mwanzo hapana budi kuwa na mwisho. Kuumbwa kwa aliyeumbwa ndiyo mwanzo wake, na kufa kwa aliyeumbwa ndiyo mwisho wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema, ittaqu yawman turjauna fi ila Allah, ogopeni siku ambayo kwamba mtarejeshwa kwa aliyekuumbeni. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Siku hiyo kitachofuatia baada ya watu kuhudhurishwa, kufufuliwa, warejeshwa kwa Mola wao, kinachofuatia ni malipo. Malipo ambayo kwamba hatodhulumiwa yeyote katika walioumbwa, hatodhulumiwa na aliyemuumba, na ikitokeza duniani alidhulumiwa na kiumbe mwenziwe, pia hapana budi yule aliyedhulumu atarejesha madhlama, lazima atalipa kile alichokidhulumu, ingawa malipo ya huko sio malipo ya sarafu, ni malipo mengine. Hatuna lengo kule, tuna lengo la kubainisha nadharia ya kifo kwa waliokuwa sio Waislamu. Kifo kimeumbwa, na baada ya kifo kuumbwa vile vile uhai umeumbwa, na baada ya uhai kuumbwa aliyetuumba akatupatia vyote viwili. Uhai ametupa ili tupitie kituo cha maisha ya hivi tulionayo hivi leo aliyoyaaga Ahmad, tukiwa tuwatenda. Kutenda kwenyewe ni matendo ya kila mmoja wetu ndiyo yatakayomsogeza jirani na aliyemuumba siku ya Kiyama. Vivyo hivyo ni matendo ya mmoja wetu ndiyo atakayomuweka mbali na aliyemuumba. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sote pamoja na tofauti yetu ya imani kwa wakati huu, Mungu atujalie tufariki akiwa katuridhia wakati wa kufa kwetu. Na rejea pamoja na tofauti zetu za kiimani, tumuombe Mwenyezi Mungu atufeshe, atuhitaji akiwa katuridhia yeye. Maana atakayeondoka dunia bila kuwa na radhi ya Mola wake, habari ni mbaya kwake. Radhi ya Mola yapatikanaje? Ndio hatua tunayoingia. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba wanadamu na jini isipokuwa waniabudu tu. Aliyekuwa siye Muislamu akisikia hivi anaweza akajiuliza masuala mengi kichwani mwake. Hivyo hawa Waislamu hawa wameumbwa waje waabudu muda wote, watakula vipi? Wataishi vipi? Tunataka kukujuza nini maana ya ibada kwetu sisi Waislamu. Ibada ni jambo lolote lile analoliridhia aliyetuumba likafanywa pia chini ya ridhaa ya taratibu alizoziweka. Ukiwa utalifanya lolote analoliridhia aliyetuumba chini ya utaratibu aliyouweka, moja kwa moja utakuwa humo ndani ya ibada.
Hivyo kukaa kwako kwenye kiti chako hicho umo ndani ya ibada. Hivyo kutoka kwako kwenda sokoni, kwenda kununua kitoweo watoto wale kwa pesa za halali, miondoko njiani ya halali, umechuma kihalali, waenda kula kwa halali, kwenda kwako sokoni ni ibada. Bali inaenda mpaka hata mtu kujamiiana na mkewe, mpaka hata mtu kujamiiana na mmewe, lakini wa ndoa ni ibada. Hivyo nadharia ya ibada kwetu sisi Waislamu, kuna uwezekano mkubwa mno mtu ndani ya masaa yake 24, mtu ndani ya umri wake miaka 30 kama ya Ahmad, mtu ndani ya umri wake chini ya 30 kama ulivyo wewe, mtu ndani ya umri wake wa zaidi ya 30 kama ulivyo wewe, uwezekano ni mkubwa kwamba anaweza akaishi akiwa afanya ibada kila dakika yake anayopumua yumo ndani ya ibada, kwa sharti awe chini ya ridhaa ya Mola wake. Lakini pamoja na ibada, tumeshaona tayari kwamba ibada ni aina nyingi. Sasa ibada zina daraja zake. Hakuna ibada yenye kuzidi kumsujudia Mola wako. Ikiwa aliyeumbwa miongoni mwa majini, miongoni mwa walimwengu wanadamu, ikiwa haijapatapo maishani kwake kumsujudia aliyemuumba, atakuwa bado hajafanya ibada yenye malipo makubwa kuliko ibada nyinginezo. Na ndiyo maana hata kwenye movie tukimtizama Nabii Yesu huwa tunamuona mara kati ya udhu, mara kenda kusujudu. Maana mitume wote waliofika hakuna ibada inayozidi kumsujudia aliyetuumba. Hivi nakualika Muislamu, mimi binafsi hivi naongea na nyinyi, sikutarajia kwamba ninaweza nikapata hata hii nguvu ya kuongea na nyinyi. Maana aliyeondoka ni kweli hanihusu damu, ni kweli mimi ni mgeni kijijini hapa, mwaka wa pili na miezi karibu 4 au miaka 2.5 naenda kutimiza, nimemkuta Ahmad akiweko hapa. Mimi nina majonzi makubwa kuliko mwingine yeyote. Kwa nini? Maana Ahmad alikuwa ni mwenzangu, kila kukicha tulikuwa tukimshuhudia akija msikitini tukisujudu naye. Hivi Ahmad ameondoka, ameaga dunia, milango yake ya ibada imekoma. Naomba kila mmoja afanye tafakur, umri alionao amemsujudia Mola wake mara ngapi, hasa waliokuwa ni Waislamu. Hala hala kwa Muislamu yeyote asiyejumuika na watu katika majengo ya ibada ajiwekea mazingira mabaya siku ya kufa kwake. Maana mimi ninapoongea kuna siku nitafariki, na wewe uliyekuweko huko wanisikiliza, kuna siku utafariki, lakini utafariki ukiwa na hali ipi? Tallahi shahidi Rabbi. Tena tunashukuru kwa mtihani ambao tumepewa. Aliyeanza kutangulia miongoni mwa Waislamu hapa kijijini ni mwenzetu anayeswali, twaswali naye hapo msikitini, Ahmad. Hivyo tulivyopata tu taarifa kwamba Ahmad kafa, tukaliona pengo tayari msikitini, sehemu ya Ahmad haina tena mtu. Hivyo hatukupata tabu kuuliza ni Ahmad gani, tulielewa ni Ahmad Chande Ali. Tumekuja hapa. Lakini wewe sasa, siku utakayofariki, hivyo utapotajwa jina lako, tutajua kwamba una nafasi msikitini.
Hili ndilo swali ambalo nilitaka kila mmoja wetu aanze kujiuliza siku ya kufa kwake, taarifa ikienda popote itapokwenda. Je, hawa walioko misikitini watakuelewa wewe ni nani? Jamani, dini imetoa maelekezo, mtume wetu ameelekezwa, akaambiwa tena kwa maelekezo ya hali ya juu, fala takum ala kabri ahadin minhum mata, usije kusimama pembezoni mwa kaburi la yeyote miongoni mwa wasio swali, usije kusimama pembezoni mwa kaburi lake. Tunashukuru aliyefariki ni mwenzetu, hatukuwa na haja tena ya kuuliza, maana tunaye msikitini. Ama wewe unataka kutuwekea mazingira ambayo sio salama kwetu, maana siku hiyo likitokeza lazima tutahoji, huyu ni muumini wetu Muislamu kweli kama lilivyoashiria jina lake, lakini ni wapi hasa anakokwenda kujumuika kiibada? Na Mtume kaelekezwa asije kusimama jirani na kaburi la yule aliyefariki akiwa siye mwenye kuswali. Natoa wito kwa Waislamu wenzangu, mimi na wewe hatujui lini tutafariki. Mapema anza kujisogeza msikitini kabla mauti hayajakujia, maana unalokwenda kuulizwa kaburini la mwanzo ni lile lile utalokwenda kuulizwa la mwanzo unapofufuliwa. Dini yako ipi? Mola wako ni nani? Habari za mitume hawa kina Nabii Yesu ulizipata? Habari za Musa, habari za Ibrahima, habari za Muhammad, hebu tueleze, unazo? Yeyote aliyekuwa kaishi mbali nje na imani hii ya Kiislamu, hata kama ataitwa kwa jina la dhahabu, swali hili hatoweza kulijibu. Tusidanganyane. Hata kama watakusanywa mashehe na wali ukaletwa na watu wakala, mnawalisha watu, swali lipo hapo hapo, anaenda kuulizwa aliyefariki. Hivi punde Ramadhani yatujia, ndani ya wiki chache, siku pengine chini ya 10 zijazo, tutakuwa tumo ndani ya Ramadhani. Tunaomba kutanabahisha, dini watu hawaoneani haya, wala hatujatumwa. Tunaamua kusimamia wajibu wetu wa dini. Yeyote aliyekuwa hajaoa, aliyekuwa hajaoa, aliyekuwa hajaoa anifuate mimi. Kuna mtu anataka mke, anataka mme. Namba yangu ni 06 24 96 00 47. Hii ndio namba yangu. Ingawa mtu huyu amtaka mwenye dini, amtaka mwenye dini. Ujumbe wa pili, yeyote ambaye hana mme, yeyote ambaye hana mme, aliyekuwa hana mme pia anaweza akatufuata tukamuunganisha na wanaolingana naye. Tuna mpango maalum, ikiwa sio kutokomeza uzinifu, basi japo tupunguze. Mimi mnavyoniona hapa, wengi wenu mtaniita shehe, mkafikiri kwamba waliokuwa sio Waislamu pia siwaunganishi. Hapana, pia nawaunganisha waliokuwa sio Waislamu, mtu na mwenziwe wa imani yake, tukawaunganisha. Lengo letu Tupunguze uzinifu, uzinzi ndani ya jamii. Hivyo nilivyosema, ulete namba yako, sijakusudia Muislamu tu, hapana. Ingawa ikitokeza umepata mwenzio atayekubali kuwa mwanandoa mwenzako, lazima tufate process maalum, na moja ya process maalum lazima tutaripoti kwenye serikali ya mtaa wako ili waelewe, maana sisi twakuunganisha, sio jamaa zako. Hatuyajui ulionayo nyuma yako. Serikali ya mtaa tutawakabidhi hawa watu wanataka kuoana, huyu ni binti wa mtaani kwenu au huyu ni kijana wa mtaani kwenu. Kuanzia serikali ya mtaa ninakoishi mimi na serikali ya mtaa unakoishi wewe. La mwisho kabisa, naomba kuita wito kwa mtu yeyote anayeishi nje ya ndoa na mkewe. Hivi kuna haja gani wewe uendelee kuishi na mmeo hamkufunga ndoa? Kuna haja gani wewe uendelee kuishi na mkeo hamkufunga ndoa, na hali ya kuwa kila kukicha unampa bure, hakuna hongo yoyote, wampa bure, na hali ya kuwa kukicha unapewa bure, hukutoa hongo yoyote? Kwa nini msihalalishe kitendo hiki? Ikafungwa nikaha, mkawa mnaishi kwenye dini na kwenye jamii, watu wakiwa waelewa wale wenye kaya ile wana ndoa. Hutokubaliwa swala yako, hutokubaliwa ibada yako ya aina yoyote ikiwa utaendelea kuishi katika kaya kimada, bali wanao utakao wazaa wawawekea mazingira mabaya. Na kuombeni nyinyi wenye akili, walimwengu wenye akili timamu, ina haja gani wewe unapewa bure, akupa bure siku zote unapomhitaji bila hongo? Kitu gani kitachomzuia mkahalalisha swala hili? Yeyote mwenye akili timamu anaweza akaelewa kwamba anayeishi ndani ya ndoa, katika ndoa kimada, hakukaa makini katika maamuzi yake. Kama kawaida yetu Waislamu, sikutumwa lakini nasimama kwa niaba ya wanajamii, huwa hatuwezi tukamswalia mtu yeyote ikiwa mtu huyu anadaiwa deni, wala hatuwezi pia tukawakubalia wanaodaiwa na mtu husika, hatuwezi tukawakubalia kwamba wao wajikaushe wapotelee duniani wasilipe deni la watu. Tunakukumbusheni watu wa familia ya Ahmad, msimamie swala hili. Ikiwa Ahmad adaiwa, zilipwe deni zote alizokuwa adaiwa. Hali kadhalika ikiwa Ahmad adai, mfuatilie hii haki ya Ahmad. Tunakaribia kuelekea msikitini. Kuelekea msikitini, tuna hiari ya kwenda msikitini baada ya kumswalia Ahmad, maana anaswaliwa popote. Tuna hiari ya kwenda msikitini tukaondoka na Ahmad muumini mwenzetu tuliyekuwa tukiswali naye, anaenda kuwaaga waumini, japo maguzo ya msikitini anaenda kuyaaga kwa mara ya mwisho, hatohudhuria. Hivyo kila tutapopatikana wengi kwa lengo la kumuaga mwenzetu, maana amebahatika kuswali kabla hajaswaliwa, itakuwa ni aula na utakuwa umetoa sadaka upande wako. Tunaweza tukajipanga Waislamu, Tuelekee msikitini, tumwelekeze Ahmad msikitini kwetu, aende akayaage japo maguzo na kuta za msikiti wake aliyokuwa akiswali. Nyote mamjua Ahmad vilivyo, sina la kukuelezeni. Hivi hapa naamini pana watu wameshangaa kwamba Ahmad yeye pamoja na mtihani aliyopewa wa ulemavu wa ugonjwa alikuwa akihudhuria katika jengo la ibada, na yeye hapo alipo na neema alivyopewa, hana ulemavu wowote aliyopewa, yupo imara, si mgonjwa miaka yote, na pengine huwa si mtu mwenye kwenda kuhudhuria. Inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'an, inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huyasamehe yote. Isije ikawa uliyoyafanya juzi na wanajamii wakayashuhudia ikawa ni sababu ya wewe kujizuia leo tukaelekea msikitini kwenda kumwaga Ahmad. Hii ni fursa ya wewe kudhamiria, unachukua ari mpya na kasi mpya, wamwelekea Mola wako kwa lengo la kuipokea Ramadhani ijayo. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapatikane vijana wawili watatu, tumchukue Ahmad mwenzetu, ila tuna majonzi sisi wenziwe Ahmad. Insha Allah tuelekee na Ahmad msikitini kwetu, tumuage tena kwa mara ya mwisho. Tutaomba, naomba kushauriana na kiongozi wa msafara, mwalimu.